Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Swadata, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena katika makala zetu ambazo tumezizoea za This is Tujadiliane. Na leo kuna mambo ambayo ninajiuliza, mimi naendelea kujiuliza mambo. Kwa kawaida yangu ni lazima niendelee kujiuliza mambo, maana ni mambo ambayo yako katika jamii yetu na lazima tuendelee kuyashangaa kwa sababu yanatokea katika jamii yetu. Naam, leo sasa nina lipi mpenzi mtazamaji? Nina hili. Kwa nini asilimia kubwa sana ya watu, hata kama ukiwa kwenye magari, wewe ambaye ni mlemavu wa macho, hasa mlemavu wa macho, sijafuatilia kuhusiana na walemavu wa aina nyingine, lakini ninasemea walemavu wa macho kwa sababu hata bosi wangu Baba Sam the King naye ni mlemavu wa macho. Anko Mijadala hapa naongea. Na mlemavu wa macho akiwa yupo kwenye gari, asilimia kubwa sana ya jamii ambayo inamzunguka katika gari hilo unakuta hawapendi kabisa kumuongelesha, na kuna wakati mwingine anaweza akawa anauliza hata anataka kitu fulani ili aweze kufanyiwa, lakini mwisho wa siku asipate mtu wa kumfanyia. Kuna wakati mwingine unakuta anaongea, labda kuna kitu ambacho anakihitaji, kuna mtu anapitisha, anataka anakiuza, pengine kama maji, au kuna wengine unakuta wanatembeza zile juisi juisi zao zile. Sasa unakuta tayari maanake yule mlemavu yule wa macho anahitaji hicho kitu, lakini yeye anajitahidi kumuongelesha yule ambaye amekaa naye. Ndugu yangu vipi? Yaani hata kama atafika pale kwenye siti akijaribu kukaa naye, yule mtu hawezi kujibu chochote kile, hata akimsalimia habari za saizi ndugu, lakini ananyamaza zake kimya, hawezi kujibu. Na kuna wengine wanaogopa sana, na hatimaye kama akimuona yule, pengine labda kuna mtu ambaye anamuongoza huyo mlemavu wa macho, anapelekwa labda kwenye siti fulani, kuna siti ambayo imebaki, mwingine amekaa kule dirishani, lakini unakuja kusikia anamwambia, "Ah, wewe hebu mpeleke kwenye hiyo siti inayofuata hapo." Yaani hataki kabisa kukaa naye. Sasa hili ndilo swala ambalo najiuliza, je, kwa nini jamii yetu kwa walio wengi wanawafananisha walemavu wa macho, hasa kwa namna jinsi ambavyo nimechunguza, wanawafananisha na vitu vya kuogopeka? Kwa nini? Yaani kwa nini jamii yetu ambayo ni ya watu ambao hawana ulemavu wa aina yoyote wanawaogopa walemavu na hawataki kuwapa ushirikiano? Wewe mtazamaji, wewe unahisi tatizo liko wapi? Je, hawana elimu Au tatizo ni nini? Basi unaweza ukadondosha komenti yako kama ilivyo kawaida kwenye ukurasa wetu wa Facebook umeandikwa Baba Sam the King Tanzania, au ukadondosha komenti yako hapo hapo kwenye YouTube, au pia ukatufuata kwenye namba ya WhatsApp 0752732515, 0752732515, ili udondoshe komenti ambayo inazungumza kwa namna jinsi wewe unavyoona. Je, ni kwa nini asilimia kubwa jamii ambayo walemavu hasa wa macho wanayoishi inawaogopa? Mtu anaweza kamkuta mwenzake yuko kwenye barabara anataka kuvuka, amekosa wa kumvusha, akimwambia kwamba nivushe, akaondoka mpaka apatikane mtu mwingine ambaye sijui ashawahi kuwaona wapi ndo amvushe. Lakini wale wengine asilimia kubwa kabisa, karibia kama 85 hivi, eh? Inawanyanyapaa walemavu na kuwa, yani kuna wengine wanawaogopa, wengine wanawanyanyapaa. Sasa tunajiuliza kwa nini jamii inafanya kitendo kama hicho? Haya, mimi ni Anko Mijadala. Dondosha komenti yako kama nilivyosema kwenye Facebook, ukurasa wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania, au kwenye namba hapo, au kwenye YouTube channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Hapo utakuwa umefanya mambo unyama sana. Mimi ni Anko Mijadala, naondoka kama hivi. Naam, ninakuacha nikisema tafakari na uchukue hatua. Kwa heri kwa sasa.
This is Tujadiliane. Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.